Haleluya. Yeah, ni wakati mzuri wa kusikia neno la Mungu, kile chakula cha kiroho. Acha tuombe Mungu mwenye neno lake atuongoze. Baba, katika jina la Yesu, tutangulie Bwana katika huduma hii na utangulie watu wako katika kusikia neno lako. Hatuna chochote Bwana, ni wewe unayo yote. Ongea nasi asubuhi ya leo tunapokuwa na wiki ya kwanza, Sunday ya kwanza ya mwaka. Bwana, ongea na taifa lako sawa na mpango wako kwa siku ya leo. Wewe ndio Mungu mwenye nguvu, mfalme wa wafalme. Njoo umiliki, njoo ugandamize, njoo unyakulie Bwana mateka, njoo uwe na watu wako, uangazie nuru zako kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Amen. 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 Ndio sitaanza mahubiri na sija msimamisha Reverend Makamo wa kanisa letu la Cross Church Kenya, ambaye ni mchungaji Willy, atasimama kwa kanisa. Chapa makofi mazuri. Ameamua leo atutembelee na yuko pamoja na sisi. Amen. Amen. Happy New Year. Happy New Year. Happy New Year. Ya, kuna wala tujaonana toka mwaka uanze. Tulikuwa hapa Monday na baadhi ya watu na wengine hawakuwa. Kwa hiyo tunawatakia mwaka mpya, mwaka wa heri, mwaka wa mafanikio. Amen. Ndio leo tuna neno ambalo litakuwa, nataka likuwe fupi sana kama itawezekana, lakini pamoja na hivyo nataka usikie neno hili na masikio matatu. Masikio ngapi? Tatu. Najua na masikio mawili, lakini acha Mungu akupatie sikio la tatu. Amen. Yaani unapolisikia utafsiri kwa sikio lingine na sikio lingine tafsiri kwa sikio lingine. Haleluya. Nataka niende polepole taratibu ili kufikisha ujumbe ambao Mungu anataka usikie leo. Tutasoma kitabu cha Yoshua sura yake ya kwanza mstari wa 9. Yoshua sura yake ya kwanza mstari wa 9. Naomba aliye tayari, msomaji mzuri, anisomee versi hiyo moja. Tutasimama kwa miguu yetu tusikie usomi.
Tukisoma kitabu cha Joshua 1:9,
1:9.
Biblia inasema, je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa? Usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Amen.
Amen. Tunaweza kukaa. Katika versi hii tunaangalia bii yake, Bwana yuko pamoja nawe kila uendako. Na tunasisitiza sana juu ya kila uendako. Kila uendako. Na kama Bwana ameleta ujumbe huu ni kwa sababu wewe uliye hapa leo, wewe uliye hapa asubuhi ya leo, una mahali unaenda. Ambia jirani yako una mahali unaenda. Uko kwenye boda, uko kwenye frontier, uko kwenye mpaka wa nchi.
Bwana Yesu asifiwe. Uko kwenye mpaka wa nchi, una mahali unaenda. Na mtu akiwa kwenye mpaka wa nchi, kuna mambo anahitajika awe nayo ili avuke boda kwenda upande mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni wadhaifu wa sauti, acha nisogee karibu ili nisikike vizuri. Bwana anakuona kwenye mpaka wa nchi. Sisemi mimi. Bwana anakuona wapi? Kwenye mpaka wa nchi, uko ku frontier. Na kuna lile Bwana anataka utambue asubuhi ya leo tunapoanza mwaka. Anakwambia ufanye mambo kadhaa ambayo nitakuuliza kwanza. Ukiwa kwenye mpaka wa nchi unataka kuvuka nchi nyingine, unahitaji nini? Unahitaji nini? Unahitaji visa na nini nyingine? Na passport. Unahitaji documents za kukuvukisha kutoka nchi yako kwenda nchi nyingine. Unahitaji document zako zikuvukishe kuingia katika nchi ya wenyewe, kwa sababu unatoka katika nchi yako mwenyewe, mahali ambapo una uhuru kama mwananchi wa nchi hiyo. Lakini hapa ulipo leo uko kwenye boda. Nilisema unahitaji masikio mangapi? Na kama uko kwenye boda, hutafanikiwa kuvuka upande mwingine kama document zako haziko sawa. Hutapata visa kama hauna identity, hauna passport. Bwana Yesu atusaidie. Visa inatiwa kwa document ambayo serikali halali imetoa. Hiyo visa ndio ukuje nayo kwenye mpaka wako, wanatia stamp visa ya kutoka. Ukifika kwenye mpaka wa nchi nyingine, wanapiga stamp ya kuingia. Tendo yetu leo ni kitambulisho cha mataifa. Kitambulisho cha kimataifa, Identité internationale. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie aliye karibu yako, wewe si mtu local. Wewe si mtu local. Mwambie aliye jirani yako, wewe si local. Wewe ni international. Acha nikwambie, zaidi ya international, unaenda wapi? Unaenda wapi? Kwa kwenda mbinguni unahitaji nini? Documents ambazo ziko halali, zimetolewa na idara ya mbinguni. Bwana Yesu atusaidie sana. Identity ni nini? Kitambulisho ni kama vile identity. Kuna kwa identity ambayo iko national identity na kuna international identity. Kuna document ambazo zinakusaidia kusafiri ndani ya nchi na kuna document zinakusaidia kusafiri kimataifa. Bwana Yesu atusaidie sana. Kama wewe uko mwana Ebeneza, utakuwa na uwezo wa kusimama katika kanisa lingine tofauti na kanisa lako kama una identity ya kimataifa. Lakini kama una identity ya kiloko, utaenda tu na ubiri Ebeneza, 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 kwa sababu unashika imani tu ya Ebeneza. Umepungukiwa na uwezo wa kutambua kwamba wewe ni mwana wa Mungu na Mungu ana wana wengi katika ulimwengu ambao wanahitaji kusikia neno la Mungu. Amen. Amen. Acha ni define, acha ni define Nitafsiri maana ya identity kutokana na research ya haraka haraka. Nasema kwa English, identity, the fact of being or feeling that you are a particular type of person, community, organization, and the whole values which dictate the choice you make. Ni tafsiri kwa Kiswahili. Kitambulisho ni hali ya kuwa na thibitisho ama hisia ya kwamba wewe uko mtu wa upekee ama jamii ya kipekee ama organization ya kipekee ama each ama community ya kipekee iliyo na valeur na vitu inathamanisha ama tamaduni inathamanisha, inayomfanya huyu mtu ama inayomlazimisha huyu mtu maamuzi anayofanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na katika identity tunaona mambo mbalimbali. Identity kama vile passport, nina passport hapa kadhaa. Identity lazima iwe na jina la nchi, iwe na jina la kitambulisho. Kitu cha kwanza unasoma hapa Republique Democratique du Congo, passport. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na hii passport lazima ujue document yako ina muda gani. Amen. Ndani ya document kuna details, kuna maelezo. Jambo la kwanza nimesema lazima uwe na identity. Jambo la pili, ujue maelezo katika identity yako. Ujue maelezo katika identity yako. Kama wewe ni mkimbizi kwa Kakuma na uko kwenye boda, lazima ujue maelezo ya identity yako. Kuna mtu ananipata? Kuna mtu ananipata? Huwezi kuwa na international passport lakini uko na document umepewa na kitengo kinachohusika na wakimbizi na serikali. Kuna maneno ulienda ukasamba, ukaongea kwa reception, ukaongea wakati unaitwa eligibility, ukaongea wakati unaitwa profiling. Hiyo ni identity yako na yameandikwa mahali, hayabadiliki. Haya hayabadiliki, hakuna forgery. Hii document wakiangalia wanaona kama unabadilisha badilisha kwa mkono wako, ama umetoa picha ya mtu mwingine, watasema kuna forgery, na hiyo document itakuwa fake, na kesi yako itafanya nini? Itatupwa. Unahitaji kujua maelezo ambayo yako ndani ya identity yako. Kuna watu wameenda reception wakasambishwa, lakini ukiulizwa sasa hawajui walisema nini, hawajui document zao ziko na details gani. Bwana Yesu atusaidie sana. Hawajui walisema nini reception. Tuko pamoja? Kile umeulizwa reception lazima uandike chini. Hiyo ni buku, uandike chini, kwa sababu unapoulizwa kuhusu identity yako utasema yale ambayo unajua umeeleza. Tuko pamoja? Hii identity ukifika kwenye mpaka lazima wajue, waulize maswali kama ni wewe ama kama si wewe, kwa sababu hapa Jambo linafuata la kwanza ni jina lako. Baada ya jina la nchi ni jina lako. Kuna mtu anaweza kuwa na jina asijui jina lake. Ya wako. Mtu ameanzisha majina matatu lakini hajui ni wapi linaanza, la wapi la pili, la wapi la tatu. Anakoroga koroga majina mpaka hajui gani ndio jina. Lazima ujue utaratibu wa majina yako. Kuna mtu anaweza kuwa kanisani anaitwa mchungaji. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini akasema jina lingine tofauti na mchungaji, ama watu wakamuita jina lingine tofauti na mchungaji. Kwa hiyo identity inaanza na jina. Wanakuita jina gani? Wakati ulimwamini Yesu ulijipatia jina na ulipewa jina. Jina ambalo tunaita sisi wote ni jina la Ukristo. Uko Mkristo. Bwana Yesu asifiwe. Tofauti na jina la Ukristo kunaweza kuwa profession iko hapa ndani. Hii yangu ilikuwa étudiant, hii ilikuwa student. Bwana Yesu atusaidie sana. Inawezekana wewe profession yako ni mchungaji, evangelist, profession yako ni mwimbaji, profession yako ni protocol. Lazima katika boda ujue profession yako ni gani. Kuna watu wako hapa hawajui wao ni wanani. Uko kanisani kama nani? Uko mwana wa Mungu, unaitwa jina Mkristo, ndio kama nani? Watu hawajui majina yao, wameshapewa majina mengine na watu. Tulisema identity ni jina na karakter kama tabia. Tabia zinaweza kupatia jina ambalo watu watakupatia. Unamtafuta nani? Pastor. Pastor gani? Ule Mungu. Ule pastor Mungu. Unamtafuta nani? Mwimbaji fulani. Ule mwimbaji ambaye unaweza jipatia mwenyewe jina la udhaifu ambao unakusumbua. Hata kama hawajaweza kusema majina mazuri, kuna yale Mungu anakuita kama wewe. Na majina yanatokana na yote yanafanya identity yako. Kama unaitwa wewe unaitwa, unatafuta nani? Ule kijana mwimbaji, ule anaimbaka Ebeneza, Wako wanajaribu kutafuta jina la mama yako, jina la baba yako, jina la village yako ya asili. Ukienda yeye ziara, watakuuliza details hadi kwa kwenye mzaliwa. Kiroho pia iko hivyo hivyo katika ulimwengu wa roho. Umetoka wapi? Nimetoka Ebeneza na imbaka. Ule mwimbaji anaimbaka, yeye anataka kitambaa hivi, anachanaka nywele zake vizuri. Ule mwembamba hivi, anatembea tembea taratibu hivi, aongea sana. Ni identity. Unajipatia identity gani wewe mwenyewe kwanza? Huko Mkristo ndio tunajiona tuko wa Kristo hapa, lakini ndani yako mwenyewe unajipatia identity gani? Ule alikuwa anapigana siku ile pale kugomba, ule alikuwa anapigana sana kugomba ama kuondoa mfereji ndio. Kuna watu wanachangiana majina sometimes. Ule anapiganaka, ule anachukana pale kwa mfereji. Ni identity yako. Huu ni mwaka mpya. Mungu anasema uko kwenye boda, uko kwa frontier. Unahitaji kujua details za identity yako. Kwa sababu kuna mtu anataka kusafiri. Kuna mtu anataka kufanya nini? Kusafiri. Hautasafiri na hujui details za identity yako. Nasema wengine, wewe njoo siku hizi umeokoka, dada, siku hizi naona umeokoka, unakuwa unaenda kanisa sana. Mimi naendaga tu, mimi naendaga tu.
Mimi naendaga tu. Yaani identity yako huwezi kuitetea kwa sababu hauna uhakika na identity yako. You are not sure of your identity. You must make sure you know what you are and who you are. Kama hujui ni nani, unataka kuambia mtu mwingine nini juu yako? Unataka ashike kila anajua juu yako na akuite vile anavyokujua. Unamtafuta baba gani? Baba ule anaitwaka niite jina gani? Anaitwaka Lulenge. Lulenge ule alibomoa nyumba ya ule ya ule mama pale. Ni identity. Nani ule anafataka wasichana, ule anafataka wa mama ule ni identity. Ule escrow ni identity. Ule wanapiganaka shuleni ni identity. Identity, ukiangalia hii passport inafananaje? Imechoka.
Ukiingia katika boda ya Kenya unaweza kutoroka vichorochoro unaingia huko Kenya. Lakini boda ya kwenda mbinguni haina vichorochoro. Jua details za identity yako. You need an international identity. Unahitaji kitambulisho cha kimataifa, kwa sababu wewe ni mtu wa kimataifa. Uko kwenye boda, uko katika nchi yako tena. Hata katika nchi ya kigeni uko katika boda bado. Kwa hiyo weka akilini majina yako, majina ya baba yako, date ya kutolewa hii, date ya kuzaliwa kwako. Kuna wako hapa Wakristo hawajui waliokoka date gani. Mtu kama hajui aliokoka date gani, mimi nakuwa na mashaka, huyu mtu aliokoka, aliwahi kuokoka kweli? Ama alikuwa tu Mkristo wa kuingia kanisani akajikuta anakuwa anafanya huduma, lakini hajui siku aliokoka. Siku ya kupewa identity lazima ujue ilikuwa tariki ngapi, mwezi gani. Una uhakika kwamba kweli kweli uliokoka. Na kama hujaokoka, ona wazee, uokoke, uombewe. Date uandike chini, niliokoka siku ya leo, leo nilikiri kumpokea Yesu, nikaomba nisamehewe dhambi zangu, niandikwa katika kitabu cha uzima. Unapopewa identity, yani jina lako linaandikwa katika kitabu fulani cha Mungu. Jina lako linaandikwa katika kitabu cha serikali ya Kenya. Bwana Yesu atusaidie sana. Na wakitaka kutafuta, wanajua identity yako, wanajua jinsi ya kulocalize. Wanajua jinsi ya kulocate. Kama uko Kakuma, kama uko wapi, wanajua huyu alipata visa, aliingia hapa akaenda mahali fulani. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza, tafuta kitambulisho kwa sababu uko kwenye boda. Jambo la pili, jua details za identity yako. Mwaka huu ujue details za identity yako. Hakikisha una update details za identity yako. Na Mungu anashikilia sana thamani na ushikilia passport. Ukiwa katika nchi ya kigeni ndio utajua maana ya kuwa na passport. Au ulali bila kufikiria passport. Kwa sababu utatembea barabara ya wenyewe bila passport. Na uthamani ambao unashikilia passport ya kimwili, Mungu anaweza tumia passport ya kimwili kukufunulia mambo ya kiroho. Kuna watu ambao walitupa passport zao. Unaona ndoto umetupa passport. Kuna umuhimu unashikilia kwa simu. Kuna umuhimu unashikilia kwa simu. Simu tumejipatia umuhimu sana. Ni chombo cha mawasiliano. Na wakati mwingine utaona simu yako imeanguka, jinsi imeanguka na imevunjika. Kwa maono ina maana fulani katika ulimwengu wa roho. Usikuwe unachukulia kama ni rahisi rahisi tu.
Ina maana mawasiliano yako na Mungu kwa katika shida. Unahitaji kurenew mawasiliano yako. Simu imevunjika, unapiga simu haiendi, simu inafanya hivi, una shida na Mungu. Jua details za identity yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Nimesema passport huwa ina expire. Iki expire ina expire wana proroger. Wakiproroger hawata proroger zaidi ya mara mbili. Wana proroger, wanapatia miaka 4, wanaongeza miaka ingine 4. Ikiisha wanakupatia passport nyingine. Na lazima iwe na majina yale yale yako katika passport nyingine. Bwana Yesu atusaidie sana. Hii inafanana na mpya, sio? Utadhani ilitolewa jana. Bwana Yesu asifiwe. Utadhani ilitolewa jana. Inaandikwa pale Republique Democratique du Congo. Ukiangalia ndani utakuta details zile zile zilikuwa pale ndio ziko hapo. Unaweza kuwa vitambulisho vingine vya ziada vya kusupport passport yako. Mungu anahitaji uwe na document za usafiri. Na uwe na uhakika kama identity yako ingali sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bado muda uko. Uko na muda, na leo ndio muda, ni mwaka mpya. Mungu anasema uko kwenye boda. Andaa identity zako. Uwe ready kuvuka boda. Jambo la tatu, passport yako. Mara mingi tunaweka passport kwa mfuko wa mbele, sina mfuko hapa, unaweka hapa. Unaiweka wapi? Ni identity, hautii nyuma. Na wataki passport kwa mfuko wa nyuma. Wanataka passport wapi? Hapa. Hauwezi ficha identity yako. Kama unaficha identity yako, yaani wewe ni bandia. Wewe ni mwanagereza, mimi si mwanagereza, nataka kuingia tu, mimi si mwanagereza. Sasa wewe hapo ni wapi? Mimi nakwaka tu. You don't have any identity. Hauna identity, haujulikani, huko mtu una waya waya. Mungu anataka utie identity yako wapi? Ijulikane wewe ni nani. Kama ni mwinjilisti, kama ni mhubiri, kama ni mchungaji, kama ni mwimbaji, passport yako hapa. Kama ni mpiga muziki, kama Solas, passport hapa. Kama ni mwimbaji, passport hapa. Na utetee jina lako, utetee identity yako. Ndivyo Mungu anataka. Wakristo ambao wana aibu ya identity yao. Nakumbuka mimi bado ningali kijana, wale wainjilisti wa mitaani, ukienda na ubiri tubuni, kwa maana ufalme wa Mungu unakaribia. Biblia yangu nilikuwa naibeba hivi. Nilikuwa nabeba Biblia yangu wapi? Hapa barabarani. Lakini hapo ukiambia mtu weka Biblia hapa, anasikia aibu. Kwa sababu hataki ajulikane kama yeye ni nani? Yeye ni Mkristo. Ana aibu hata shule kusema yeye ni Mkristo. Ana aibu hata kazini kusema yeye ni Mkristo. Ana aibu kuonyesha identity yake. Na wewe tangaza identity yako, oh, mimi ni pastor, mimi ni pastor, unajua mimi ni pastor. Wewe mkora bwana. Wewe mkora sana. Pastor hata julikana kwa kujitapatapa, mimi ni pastor, mimi ni pastor. Wewe ni mkora. Unaweza julikana wewe ni pastor kwa maamuzi unayoyafanya kila siku. Vile unavyokaa na watu ambao unakaa nao mahali huko, ndio watu wakuite wewe ni nani. Kuna identity ya kujipatia na kuna identity ya kupewa na watu na kuna identity Mungu anapatia mtu. Hata ile ambayo Mungu amekupatia iambatana ile ambayo watu wanaona kwako. Mungu atusaidie sana. Identity yako unahitaji mahali yote, hata katika ndoa yako, katika nyumba yako. Unaweka mke wako namna gani?
Je, unamweka mke wako kama wewe ni identity ya Ukristo kweli? Mke wako ana raha kuwa na wewe? Mume wako ana raha kuwa na wewe? Ama unaishi na mke wako kama una identity? Unaishi na mume wako kama una identity ya Ukristo? Unaishi na wazazi kama una identity ya Ukristo? Unaishi na rafiki kama una identity ya Ukristo?
Mwaka huu tumesema siku tutakuwa tunatoka mapema. Hadi nimewekewa saa hapa wananitime. Nimemaliza. Nataka tuwaombee wale ambao wanadhani wamepoteza identity. Wanahitaji kukariri, kujua kwa ufahamu identity zao. Yawezekana ulitupa passport. Yawezekana umetupa simu. Mambo mengi yako magumu kuyafanya bila msaada wa Mungu. Njoo tukuombee. Na Mungu akurudishie identity yako. Karibu. Karibu tuombe. Karibu tuombe. Karibu tuombe. Identity inakuwa ya mtu binafsi. Hakuna watu wawili wanachangia passport moja. Passport ni yako mwenyewe, mwenyewe tu, si ya mtu mwingine. Passport ina sura yako, ina picha yako. Na wametengeneza kiasi kwamba ukibandua passport picha, utie picha ya mwingine, itajulikana, itaonekana iko forged. Kwa hiyo ukiwa mahali unakaa, haukai kwa sababu ya yule anayekuangalia, unakaa kwa sababu yako mwenyewe. Kama unakuja kanisani, unakuja kwa sababu yako mwenyewe, si kwa sababu mtu mwingine. Kuna watu hawakutambui kama wewe ni kijana wa kanisani kwa sababu ya vile wanakuona. Na wewe hautaki kuji-identify kama mwenye kwenda kanisani. Unataka kuji-identify kama wale machokora. Hello? Hello? Unataka kuji-identify na wale watoto wa barabarani wasio na wazazi. Wao na mzazi, na mzazi wako anajulikana. Mzazi wako ni Baba wa mbinguni. Kama kuna wazazi hapa duniani, kuna wachungaji, kuna wazazi waliokuzaa. Kuna wakati unawaibisha. Lakini leo Mungu anataka kujitambua, kurudisha identity yako. Naomba mchungaji Roy aje aombee